Chapter 8, verse 13. John chapter 8, verse 13, the Gospel. Then you write down about Matthew chapter 5, 13 to 16. Matthew chapter 5, 13 to 16. Then same John chapter 12, 36 to 46 there. You can just continue it at home. Unaweza kuendelea hizo scripture ukasoma soma ukaona namna gani. Lakini sasa kama tumepata, tusimame tusome Injili, the Gospel ilivyonenwa na Yohana, mlango ni wa 8 mstari wa 12. Basi Yesu akawaambia tena akisema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Baba, katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako Bwana. Wewe ni Mungu unayetupenda, unayetujali Mungu wetu. Baba, tumesoma andiko lako, Mfalme wa wafalme, liuishe katika uisho wa Roho wako Mtakatifu Bwana. Useme nasi Baba, tusikie, kwa sababu umetupa masikio ya kusikia habari zako Bwana, na umetupa moyo wa kuamini ujumbe wako Bwana. Baba, tunasema ni asante. Wacha niwe tu ni chombo ambacho nakitumia kwa mapenzi yako Bwana, na ni kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Bwana awabariki sana. Tutaendelea, inaenda ndefu, lakini nimeweka tu hapo kidogo. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa sababu ya wema wake. Alikuwa amesema kwamba the message is arise and shine. Let your light shine. Haleluya. Kwamba uangaze. Let that light of life shine in you. Hallelujah. The light of life. Hiyo nuru ya uzima. Haleluya. Nuru hiyo ya uzima iangaze, ionekane. Haleluya. Na Yesu Kristo anasema yeye ndiyo nuru. Bwana awabariki sana. Halo. Yeye ndiye nuru na nuru iangaze. Haleluya. Hiyo nuru sasa, unajua mpaka uwe na hiyo nuru ndani yako alafu uangaze. Haleluya. Na Yesu Kristo, tunamwona Yesu Kristo alipotembea popote, akitembea akisema yeye ndio nuru, ili watu waone nuru waende kwenye nuru. Haleluya. Ili watu wamesema yeye ndio nuru ya ulimwengu, ili ulimwengu uweze kuona hii nuru, uweze kuingia kwenye nuru, kwa sababu ulimwengu uko kwenye giza. Haleluya. Na nuru inapokuja, anything which pertains to that nuru itabakia pale. Haleluya. Na ile ambayo si ya nuru itaondoka. Bwana wabariki sana. Sasa watangulizi wetu wameweza kuzungumza habari ya Bwana wetu Yesu Kristo, habari ya tusiwe wachoyo. Mwingine anasema tusiwe wachoyo na habari ambazo tunazo. Haleluya. Mwingine akasema basi mwenzako aweze kujua habari hizi, habari njema, habari tamu. Kwa sababu gani? Kuna hali fulani imeweza kumfunga mahali fulani, amefungika. Halo, dada yetu amesema anafungua. Si ni kweli? Na Yesu alisema nimewapa funguo. Si ni kweli? Sasa ni andiko hilo. Amekupa funguo. Sasa kama una funguo, kama hutumii hiyo funguo, sasa ni bahati mbaya. Haleluya. Kama amekupa funguo na umekaa na funguo, yaonekana wewe ile talanta umepewa umeizika chini. Si ni kweli? Umepewa funguo ya kutumia, lakini hiyo funguo huitumii.
Umeiweka chini. Sasa wewe utakuwa namna gani? Haleluya. Na hiyo funguo kumbuka si yako, umefanya kupewa, si ni kweli? Halo? Si ya mwenyewe amekupatia. Sasa vile amekupatia na wewe utake kutumia. Sasa kukiwa na mwingine ambaye anataka kutumia akimpatia kuna shida. Si ndivyo alisema nitainua mawe yafanye hiyo kazi, si ni kweli? Wewe uko nayo na hutaki kuitumia. Sasa anapeana mwingine aweze kuitumia kazi. Wajua, ngoja niwaambie, kazi ya Mungu huwezi kuigomea. Haleluya. Unapoigomea yake lazima iendelee. Lazima iendelee. Ya Mungu huwezi kukwamisha. Unakwamisha kazi yako wewe mwenyewe, lakini ya Mungu haikwami. Muulize Yona alitaka kukwamisha kazi ya Mungu, je, ilikwama? Haleluya. Si alisema haendi huko, potelea mbali, hataki kwenda. Yaani anataka kugoma kupeleka ujumbe ambao amepewa aupeleke. Alitoboa kweli? Alifika hata ikiwa minzi ilikuwa ni samaki, lakini alifika huko. Alifika, akafika, akapeana ule ujumbe. Haleluya. Basi nataka kukwambia nafasi ya siku ya leo ni sisi tuamke. Haleluya. Ni kwetu tuamke. Kwanza nimeshukuru nikisikia brother anasema amezunguka akipeana habari kwamba kuna mahali pa watoto kujifunza neno la Mungu. Nasema mambo ni mazuri, kumbe ametangulia kufanya kazi. Haleluya. Na sisi hapana, wajua hii injili ya Bwana Yesu Kristo inachemka kutoka ndani yako. Halo? Haitoki nje, inatoka kwako ndani yako wewe ambao umemwamini Yesu Kristo. Halo, inapotoka kwako haiwezi ikakuacha vile ulivyo. Inatoka kwako, inakuamsha, inakutia msuli, inakutia nguvu. Haleluya. Na ukikubaliana na hizo nguvu unasonga mbele. Halo, lakini watoto wa Mungu wana mark time. Si ni kweli? Wana mark time. Unangojea nini? Basi wakati ndio sasa. Bwana anasema basi, Bwana Yesu Kristo akiwa ndiye hiyo nuru, na tunaona popote alienda alitenda mema. Watu wakasikia habari hizi ni zipi, akasema amekuja ili kuwafungua wale wamefungwa na hali fulani. Haijalishi ilikuwa ni hali gani ya mafundisho, hali ya ugonjwa, hali ya nini, lakini alikuja kuwaweka huru kutoka katika hiyo hali ili wapate wepesi wa kumfuata Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Bwana wabariki sana. Sasa ni wakati wetu sasa, we have to stand up. Haleluya. Halo, Bwana Yesu Kristo akiwa ako ndani yako, kumbuka anasema nyinyi ni wana wa nuru. Haleluya. Sasa wafikiri wangetulia tu, ingefika vipi? Haleluya. Ndipo akasema katika Acts, akamwambia Paulo, wewe Paulo, ingekuwa wewe uwe nuru kwa watu wa mataifa. Be the light for the Gentiles. Light vipi? Ni kwa sababu ndani ya Paulo, Yesu Kristo alipokaa ndani yake, ile muwisho wa Roho Mtakatifu ndani ya Paulo akapeana ujumbe kama vile Yesu Kristo angepeana ujumbe kwa watu wengine wa Yerusalemu, wale Wayahudi. Haleluya. Paulo akapeana ujumbe kwa watu wa mataifa, wakasikia habari kutoka kwake, wakamwamini. Haleluya. Halo, habari zikapatikana. Nasi lazima tuamke. Haleluya. Haijalishi ni nini, lazima tuamke kwa sababu wakati ni wetu. Bwana awabariki sana. Hebu tusome Mathayo 5. Mathayo 5. Umepata?
You are the salt of the earth, but if it tastes cold from the salt, how will you make it salt again?
Aha.
It is then good for nothing, but to be put out and crushed underfoot by men.
Amen. Nasema sisi ni chumvi. Chumvi ya dunia hii ya ulimwengu. Haleluya.
Ile chumvi yake ya kuifanya iwe chumvi, sasa itakuwa na kazi gani? Si tunajua chumvi vile iko.
Amina.
Halo, wewe unaweza pata chumvi ukakuta mdudu amekaa pale ndani ya chumvi.
Amen.
Eh? Unaweza kukuta viini vimekaa ndani ya chumvi kweli, vimetulia ndani ya chumvi. Hello? Eh? Si ni kweli? Ukienda hata ukinunua mboga, unanunua mboga na nini na nini, alafu chumvi unasema, nipe kilo 1 ya nyama alafu nipe kilo 1 ya chumvi nikapike. Si unaweka tu kidogo, lakini imetosha.
Amina. Amen.
Si ni kweli?
Amen.
Sasa Yesu akasema, basi nyinyi ni chumvi wa ulimwengu, lakini basi chumvi ikiwa haina ile chumvi yake ya kuifanya iwe chumvi, sasa itafaa kitu gani?
Amen.
Haleluya. Na ndipo sasa hilo swali, si unaona alisemaje?
Amen.
Aliliacha hilo swali akasema, ninyi ni chumvi ya ulimwengu, lakini basi chumvi ikikosa ile kuifanya iwe chumvi itafaa vipi? Haleluya.
Amina.
Sasa ile chumvi itaonekana rangi yake ni ya kichumvi, si ni kweli?
Amina.
Asili yake imekaa kichumvi,
Amina.
lakini sasa ile ambayo inaifanya iwe na nguvu ya uchumvi hakuna.
Amen.
Licha ya kuwa inaonekana iko inakaa kichumvi kikawaida, inakaa katika, lakini ile hali ambayo inaifanya iwe jinsi inahitajika kuwa hakuna ndani yake.
Amen.
Haleluya. Akasema basi haifai.
Amina.
Sasa kama haifai, si ni hatari? Basi kama haifai, kuna kitu chatakikana kirejeshwe ndani yake, iwe na ile chumvi yake ya kawaida.
Amen. Amina.
Haleluya. Akajua wana wa Mungu watafika mahali wawe mahali ni chumvi ambayo haina uchumvi ndani yake. Kama vile alisema, basi wamefika mahali wamekuwa si moto si baridi. Haleluya. Imefika wakati si moto si baridi. Sasa anasema afadhali chagua uwe moto ama uwe baridi, utawekwa kuni uwe moto. Si ni kweli? Ukiwa baridi si unawekwa kuni unakuwa moto. Alafu ukishakuwa moto unachemka chemka unatoka mvuke. Haleluya. Bwana wabariki sana. Sasa ni wana waweze kuamka. Haleluya. Haijalishi imekuwa chumvi haina ladha, yuko mmoja wa kuiweka iwe na ladha.
Amen.
Haleluya. Na yuko tayari kuifanya irudishe hali yake ya uchumvi ya kuweza kufanya kazi.
Amina.
Haleluya. Kwa sababu hiyo chumvi yenyewe it has its own protection. Chumvi yenyewe inajiprotect yenyewe. Haleluya. Kukija kidudu pale ndani kinamalizika chenyewe kwa sababu ni chumvi. Haleluya. Bwana wabariki sana. Sasa wana wa Mungu wamejisahau kwamba wao ni chumvi. Chumvi Yesu Kristo ameweka ndani yako, lakini kama haina ladha, surely yuko mwenye kuweza kuirejesha. Haleluya.
Amina.
Yuko ambaye anaweza kuirejesha. Na wako watu huko nje wameisha, chumvi yao imeisha kwa sababu ya hali fulani imeweza kusema, wasema ai, basi kama hivyo wacha nikae. Haleluya. Wacha nitulie kwanza, wacha ningoje kwanza. Na kungoja kuna hatari yake.
Amina.
Kungoja kuna hatari yake.
Amen.
Yuko nabii mmoja ukisoma katika Biblia, alikuwa ameenda mahali akapeana ule ujumbe, na aliambiwa usikae mahali, wewe rudi moja kwa moja. Akafika mahali akakaa akapumzika, amechoka, akakaa akatulia. Hapo ndipo alimalizikia, kwa sababu alikutana na nabii wa uongo. Halo, hapo mahali alikuwa anapumzika, anasema hii safari imekuwa ni ndefu, wacha nijitulize kwanza, nijipange pange. Akapangwa.
Amina.
Halo, akapangwa. Na alipopangwa, wakati akitambua, akirudi tena, akaambiwa sio mimi niliyekosea, bali ni wewe nabii ulikuwa umeambiwa usikae mahali fulani, na wewe ukakaa. Sasa ni wewe umekosa mwenyewe, hukutimiza vile Mungu alikuwa amesema. Haleluya. Na wana wa Mungu sasa, wacha Tuamke, haleluya, tuwasaidie wale wamepata mahali pa kukaa, wamejituliza kwa sababu wanaona hali imekuwa ngumu, ati ana take time. Hakuna ku take time.
Amina.
Hallelujah. The time is now.
Amen.
Even Jesus said, this is the time and the time is now.
Amen. Amina.
There's no more time.
Yes.
No more wasting time because we have no time to waste.
Yes.
Haleluya. Ule wakati tulio nao hakuna wakati wa kuuchelewesha, hakuna. Wakati ni sasa. Na anasema basi wewe ndugu yangu, dada yangu, ukiwa umeona hiyo ladha imetoka ndani yako, yuko mmoja wa kuweza kuiregesha.
Amen.
Haleluya. Na anasema anaregesha bure. Yesu Kristo yuko pale kuregesha ili uweze kuwa chumvi tena. Na ukiwa chumvi ni kidogo tu, chumvi haitumiki nyingi shwari.
Amen.
Haleluya, si ni kweli wa mama? Kwani chumvi inatumikanga nyingi? Si kidogo tu ukiweka mahali ishatosha. Haleluya. Basi inasemekana sisi wana wa Mungu tuwe ni chumvi ya ulimwengu, ni chumvi ya ulimwengu kwa watu wote. Ngoja tusome hiyo Mathayo, tusonge kidogo. Inasemaje brother? Hebu tuendelee kidogo.
You are the light of the world, a town put on a hill may be seen by all.
Haleluya.
And a burning light is not put under a vessel, but on its table, so that its rays may be shining on all who are in the house.
Ehe. Haleluya. Sasa waona sasa, ili uweze kung'ara, uweze kuonekana, lakini sisi watoto wa Mungu tumechukua timing ya kuzembea. Haleluya. I believe kila mmoja aliyemwamini Yesu Kristo kuna kitu huwe na msukuma ndani yake 100%.
Amina.
Hawezi kukuambia wewe amekuokoa, amekufanya mtoto wake na kusiwe na kitu ambayo kinakusukuma kumwelekeza na kumtangaza yeye. Iko lakini wewe unachukua time unatulia. Haleluya. Basi usitumie time ya kutulia, kwa sababu ukitulia naye adui anataka wale watu wamejituliza hivyo. Hello, utaka kutafuta wale watu wamechukua pause. Na ikiwa umechukua pause, yuko jamaa anatafuta wale wamechukua pause ya kutulia ili awaweze kuwakoroga katika mawazo ya kuwaharibu. Si ni kweli?
Yes.
Haleluya. Si anajua, wajua yeye pia ujua, wajua naye hujitafutia point. Anatafuta mwana wa Mungu katika point yake, anajua huyu amerelax, hana habari, anasema mimi nimechoka kidogo, wacha nitulie kwanza, ni take time. Haleluya. Basi Yesu Kristo anasema wewe ukiwa ni chumvi, nenda kwa mwenzako mpeane chumvi. Halo, nenda kwa mwenzako peana hiyo chumvi yako kidogo, atasikia hiyo ladha imebadilika, imekuwa nzuri.
Amina.
Haleluya. Kile chakula alikuwa anakula hakina chumvi, tia chumvi kidogo, na atakapokula ataona kuna utofauti. Haleluya, si kuna utofauti? Kwani wewe huoni kwamba uko tofauti? Haleluya, si unaona kuna utofauti? Ikiwa unaona kuna utofauti, huo utofauti ndio unahitajika kwa mtu fulani asikie, aone huo utofauti. Haleluya, you are different. Wewe uko na ule utofauti uko ndani yako. Sasa huo utofauti ambao uko ndani yako mpelekee mwenzako, naye atakapokula aone kweli hii ni chumvi imeleta ladha. Wajua neno la Mungu wameliharibu, wamelitoa ladha, ile originality yake wameitoa. Haleluya. Halo, sasa regesha ladha. Haleluya. Bwana wa Mungu aregeshe ladha mahali neno la Mungu liko, kwa sababu limetolewa ladha. Haleluya. Mwangalie runinga, mkiangalia unakuta hapa Bwana limetolewa ladha. Sasa vile ladha hakuna hapa, panahitaji ladha, na wewe uko na hiyo ladha. Haleluya. Sister amesema vizuri, lazima watu wajue. Haleluya. Na watu wakijua wenyewe wafanye uamuzi, lakini kwa sababu Mungu naye anasema wale niliowajua kimbele, nikawachagua kimbele, nikawatayarisha kimbele ili wafanane na Bwana wetu Yesu Kristo, hawezi kuhepa. Si ni kweli?
Amina.
Kwa sababu ni yake.
Si ni yake? Na alitayarishiwa hiyo. Kwa hivyo atakapoisikia akasema hii munyu ni mzuri, wapi iko? Hiyo njoo. Haleluya. Bwana wabariki sana. Basi ndio maana watoto wa Mungu lazima tung'arishe. Tuking'arisha tunamtoa Yesu Kristo aonekane. Haleluya. Unajua, shine, it's not you shining, but the one who is in you, the light of life in you, let him shine in you. Haleluya. Anapo shine ndani yako, watu waone, wamshukuru Mungu, waseme hakika hapo mahali pana ukweli wa neno la Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Sasa hapo ndipo tuna kazi ya kuifanya. Halo, si ni kweli?
Amina.
So vile anasema sisi vile tuko nuru. Ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. Haleluya. Wala watu hawawashi, huwezi washa taa ukaiweka chini. Na taa yako imewashwa na Yesu Kristo tangu ulipomwamini Yesu Kristo. Kwa hivyo kuiweka chini ni wewe mwenyewe unajaribu kuiweka chini. Haleluya. Yeye amefanya kazi yake ya kuiwasha na anataka ionekane, kwa sababu ndani yako ameweka nuru ya uzima ndani yako. Sasa hiyo nuru ya uzima ambayo ni Yesu Kristo ndio tumaini la utukufu wetu, uko ndani yako. Haleluya. Na ukiwa ndani yako anataka utoke uangaze. Haleluya. We imagine kama Paulo alikuwa amepewa hii nuru ya uzima ndani yake, angetulia tu, ungeipata wapi habari hii? Haleluya. Si aliitoa ikaangaza, watu wakasikia, watu wakaamini, watu wakaenda kwake, wakasema basi iwe namna gani? Akasema njia ni moja ya kumwamini huyu mwenye nuru, huyu mwenye uzima, ili ufanyike mtoto wa mfalme, uwe mrithi. Haleluya.
Amina.
Bwana wabariki sana. Basi tunalo jukumu la kulifanya. Halo, una jukumu la kulifanya. Mimi nina jukumu la kulifanya. Wewe unajukumika kulifanya. Haleluya. Sasa sisi tukiwa wana wa nuru, tusikae hivi hivi. Haleluya. Halo. Na tukiwa wana wa nuru, basi kitu kimoja ni kwamba anasema hivi 16, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu.
Amina.
Halo, nuru yenu, ile nuru ambayo Yesu Kristo ndio nuru ya uzima ndani yako, iangaze mbele za watu. Ehe, iangaze mbele za watu wapate kuyaona matendo yenu mema.
Amen.
Hapo sasa, iangaze mbele za watu, watu wapate kuona. So ni it's okay. Somebody is the darkness. You are in the light. Who is more visible? The one in the light or the one in the darkness? In the light. So if you are in the light, people want to see you and to see what comes from you. Hello? Si ni kweli? Sasa watu wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba aliye mbinguni. Haleluya. Hello? Watu waone matendo ya huyu mtoto aliye na nuru ya uzima ya Yesu Kristo ndani yake, wamtukuze Mungu, waseme Mungu atukuzwe, kwa sababu hakika vile tunamuona anasomeka. Haleluya. Wafikiri kwa Yesu Kristo, mbona watu walienda kwake? Si watu walienda kwake wengi sana. Akisema akiwa ni roho, wakiwa wagonjwa wanapona, wakiwa nini wanapona. Lakini ilipofika mahali ambapo kwa neno la uzima wakasema hiyo ni kali. Lakini wamepata, wamesikia. Si ni kweli? Walisikia, wakaona, wakasema nini? Wengine wakasema hapo umesema tule na tunywe nyama, tule nyama yako, tunywe damu yako, hiyo ni kali. Haleluya. Lakini wale waliobakia akazungumzana nao. Nasi wana wa Mungu, wacha nuru ya Bwana wetu.
Wafanye wenyewe uamuzi, waseme tumesikia habari za uzima za Bwana wetu Yesu Kristo, lakini basi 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 hao. Haleluya! Lakini wewe umeangaza. Haleluya! Watu waone. Nasi wajua, ngoja niwaambie kitu kimoja. Wajua, unapokuwa kwenye nuru unaonekana sana, si ni kweli? Ukiwa kwenye nuru unaonekana sana. Sasa wewe mwana wa Mungu, unapokaa kwenye nuru, kaa na hekima. Haleluya! Unapokaa kwenye nuru, kaa na hekima, ujue kuna watu wanakuona, walioko kwenye giza na walioko kwenye nuru. Halo, kwamba wewe ni kioo ambacho kinaonekana. Je, unapojitizama unaona Yesu Kristo ameumbika ndani yako? Si ni ukweli wa mambo?
Amina.
Si ni ukweli wa mambo? Ingawaje ni ngumu, lakini ni ukweli wa mambo. Kwa sababu uko kwenye nuru. Ni bahati mbaya uko kwenye nuru. Yasemekana watu waliogopa kwenda kwenye nuru kwa sababu matendo yao yalikuwa ni mabaya. Wakaogopa, wakaamua wabaki kwenye giza. Lakini wewe Mungu amekuchagua, amekuweka kwenye nuru, basi lazima ubadilike na hali yako. Unajua kama mchungaji lazima niwaambie. Halo, si ni kweli?
Amina.
Tuko kwenye nuru, lazima wajua watu waona sana kile kiko kwa nuru kuliko kiko kwa giza. Kia giza hawatikani nacho, wanajua giza hiyo ni kawaida yake hiyo. Si ni kweli? Ya giza wanajua hiyo ni kawaida yake, lakini ya kwenye nuru inaonekana. Kwa hivyo wana wa nuru wawe na ile hali ya kuwa katika nuru, katika kuongea, katika kutembea. Haleluya. Tunaona Petero wakati walikuwa wameshika Yesu Kristo, wakasema, msichana Amerika akasema, hata huyu pia alikuwa huko, hata huyu alikuwa huko, si ndio?
Amina.
Halafu alipozungumza wakasema, hata kuongea kwake, hata kuzungumza kwake huyu bwana, hata kuongea kwake ni kama yeye, hata kusema kwake ni kama yeye, anapotamka anatamka kama Yesu.
Amen. Amen.
Basi huyu bila shaka ni kama yeye. Haleluya. Basi kulikuwa na formula ya kuzungumza ambayo inamfananisha na Yesu Kristo.
Amina.
Halo, wacha hata na wewe kuongea kwako uongee kama Yesu Kristo.
Amen.
Yesu Kristo alipoenda aliproject that love. Yes, ni kweli? That love of God. Si ni kweli? Basi wana wa Mungu kwa sababu wako kwenye nuru, ukiproject that love utamfikisha ujumbe kwa mwenzako, umwambie jinsi upendo wa Mungu ulivyo. Hello, naileta tu kwa ukaribu. Ukiproject that love of our Lord Jesus Christ, which he loved you and you are part and parcel of him, basi itatoka ndani yako. Haleluya. Utamhudumia mwenzako jirani. Haleluya. Hutamfanyia mabaya, hutamfanyia kejeli, hutamfanyia kiburi. Haleluya. Utajua wewe kama Yesu Kristo angekuwa katika hiyo situation angefanya nini? Halo?
Amen.
Angekuwa hapa angefanya namna gani? Angekuwa na kiburi? Ama angejibu vibaya? Ama angefanya vipi? Haleluya. Wewe umembeba Yesu Kristo, wewe ni nuru. Haleluya. Na Yesu Kristo amekuja amepata situation iko mbaya mbaya. Kama ni wewe ungejibu namna gani? Haleluya. Basi ndio maana tuwe na hiyo hali ya uungu ndani yetu, tunapozungumza tuige, tujue Yesu Kristo angekuwa katika hii condition angefanya namna gani? Na tuna kumbukumbu, tunajua katika hali fulani Yesu Kristo ilimpata akiwa pale. Kuna hali aliweza kuzungumza, hakuwa na kiburi wala hakufanya nini. Kuna hali aliweza kusolve. Hata yule mwanamke alipokutikana katika hali fulani, kuna hali fulani ambayo aliifanya. Haleluya. Si akasema nami sikuhukumu, lakini usirudie tena.
Amen.
Haleluya. Bwana wabariki sana. Na je, wana wa Mungu wanahukumu?
Sema ah, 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 ah. Akasema yeye hakuja kuhukumu. Kama hakuja kuhukumu our big brother, why should we judge? Si ni kweli? Hakuja kufanya hivyo, lakini wakati wake.